Naam, Alhamis tulivu kabisa mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka kwa vizuri kabisa, ikiwa leo ni siku ya 13 ya mwezi wa 6 wa mwaka 2024. Bado naendelea kuitazama Mlimani leo asubuhi, na wasaa huu ni wasaa wa Jahara, wasaa ambao huwa unatupa nafasi ya kuweza kuyajadili mambo mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia kijamii, bila kusahau michezo na burudani pale ambapo tunakuwa tunapata nafasi. Karibu sana. Jina langu ni Salumu Amani na leo tutajikita zaidi kwenye masuala mazima ya uchumi wa kidigitali, hususan katika yale masuala mazima ya sarafu mtandao ama sarafu fiche inavyojulikana hivyo. Na leo nimepata bahati ya kutembelewa hapa studio na Bwana Abdallah Juma. Yeye ni kiongozi wa mtandao wa sarafu ya kidigitali au sarafu tunaita sarafu fiche, Bwana Abdallah Juma, na pia yeye ni muasisi na mwandaaji wa matukio mbalimbali ya mtandao huu wa sarafu ya kidigitali unaojulikana kama Pi Network, lakini pia ni mwanzilishi wa sarafu hii ya kidigitali ama kama anavyojulikana kama Pi Pioneers. Karibu sana Bwana Abdallah studioni kwetu.
Asante sana.
Sawa, tumefurahika sana kuwa na wewe hapa.
Ndiyo.
Na mtazamaji, mimi nikukumbushe tu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia Facebook, lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu pale YouTube kama Mlimani TV. Bwana Abdallah, turejee hapa sasa kwenye mada yetu. Kwanza kabisa tutazungumza kuhusiana na swala zima la kukua na kuenea kwa matumizi ya sarafu fiche hapa Tanzania na kuangalia ni upi mwitikio wake. Mtu anaposikia sarafu fiche ama sarafu mtandao, yani kwa haraka haraka aelewe nini?
Sarafu mtandao ni sarafu kama jina la Kiswahili tunavyosema ni sarafu. Sarafu maana yake ni pesa. Kwa hiyo tunaposema sarafu mtandao, utofauti wake kwamba sarafu mtandao imejificha, ipo katika mtandao, huwezi kuishika hiyo sarafu au hiyo pesa kama unavyoshika pesa ambayo tunayo sasa hivi. Ndiyo maana ya sarafu mtandao, au wanasema kwa lugha nyingine digital currency, kwamba ni sarafu lakini huwezi ukaishika, ila utakachokiona wewe ni namba tu, ni tarakimu, kwamba kwenye mtandao umeingia kwenye laptop yako, umeingia kwenye simu yako, utakachokiona wewe ni namba, lakini zile namba zinakuwa na thamani. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema kwamba ni sarafu mtandao.
Sawa. Sasa baada ya kufahamu sarafu mtandao, kuna teknolojia ambayo wanasema huwa ndio inahusika katika swala zima la sarafu mtandao. Hii inaitwa teknolojia ya blockchain.
Yeah.
Ni jinsi gani ambavyo sarafu mtandao huwa zinafanya kazi katika blockchain?
Sarafu mtandao katika blockchain, na tukisema blockchain, blockchain ndio mwasisi mkubwa au ndio muhimili mkubwa mpaka tukafikia kwenye hatua hii ya kuanza matumizi ya sarafu mtandao, kwa sababu blockchain ni mfumo ambao unanakili na unahifadhi taarifa mbalimbali. Blockchain ni mfumo ambao si rahisi kudukuliwa. Kudukuliwa ina maana tunasema kwa lugha nyingine kuhack, labda kuingilia, au ukaenda kufanya mabadiliko, au ukaenda kufanya wanasema editing, kufanya mabadiliko au ile taarifa ikajirudia mara mbili.
Kuingilia.
Sasa wataalamu ikafikia mahala wakasema hapana, kwa nini hii blockchain isiweze kuja kutumika hususan katika masuala ya kifedha? Na ujio mkubwa zaidi au chagizo kubwa zaidi ilikuja kutokea mwaka 2009. 2008 ndio ilikuwa ni mwanzo, kwa sababu 2008 kulitokea anguko la kiuchumi. Kulikuwa na anguko kubwa sana la kiuchumi, wanaita economic crisis. Napenda kuchanganya ili angalau watu wengine waweze kunielewa.
Ni kweli.
Sasa anguko ile kiuchumi la mwaka 2005 ndilo ambalo wataalamu wakaja wakakaa wakasema masuala ya fedha mbona yanatupa shida sana. Kule Amerika biashara nyingi zilikufa, mabenki mengi yalifilisika, wafanyabiashara useme karibia ni ulimwengu mzima. Kama unakumbuka miaka ile, wakati ule ilikuwa tuko chini ya uongozi wa Jakaya Kikwete, ya.
2005 ilikuwa chini ya Jakaya. Ndio.
Ilikuwa ni kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hata Tanzania tuliathirika, na mheshimiwa wakati ule aliweza pia kutoa ruzuku kwa baadhi ya makampuni na taasisi mbalimbali ili kuweza kuhimili lile anguko. Sasa wataalamu kwenye masuala ya kifedha Hususan huyu mtu ambaye tunapenda sana kumuita kwa sababu huyu ndio mwasisi wa sarafu mtandao ambayo mpaka sasa hivi tunasema kwamba tunafikia kwenye hatua hiyo. Huyu mtu anaitwa Satoshi Nakamoto.
Kamoto.
Satoshi Nakamoto ni jina ambalo linafahamika, lakini huyu mtu kuonekana muonekano yeye mwenyewe kama yeye mpaka leo atambuliki.
Tambuliki.
Sasa Satoshi Nakamoto akasema hapana, anguko la uchumi linaletwa kutokana na masuala ya kifedha. Kuna baadhi wanamiliki fedha nyingi sana, lakini pia fedha vile vile mtu kama mtu binafsi, mfanyabiashara, bado kunakuwa na vizuizi vingi. Mtu ana hela yake lakini bado anaikiwa masharti au hawezi kuipata, anataka kusafiri, anaambiwa uwezo ukasafiri na kiasi hiki. Watu wengine wamekusanya utajiri mkubwa sana. Sasa akasema hapana, hapa lazima tuje sasa na suluhisho. Suluhisho ni nini? Sarafu mtandao. Kwa hiyo ndo Satoshi Nakamoto akaja na sarafu inayoitwa Bitcoin. Nafikiri watazamaji wengi wakiingia kwenye mitandao Google, YouTube, ukiandika tu Bitcoin basi itakuja hii sarafu, utaelezewa. Kwa hiyo Bitcoin ilikuja kuanza mwaka 2009. Kwa hiyo ilikuja kwa lengo la kwamba kuja kuleta suluhisho la ile anguko la kiuchumi ambalo huwa linajitokeza mara kwa mara baada ya miaka 12, 15 unakuta ile anguko limejitokeza. Kwa hiyo ikaenda hii sarafu ikachukua muda, lakini ikafika mahala mpaka 2019 wataalamu hao, baadhi ya wataalamu ambao wanatoka katika chuo kikuu cha Stanford University America, wakaona mbona hii Bitcoin yale malengo ambayo yalikuwa yamepangwa bado hayajafikiwa, kwa sababu Bitcoin malengo yake ilikuwa iweze kutumika kwenye matumizi ya kila siku ya kawaida, kwamba mtu anakwenda dukani, anakwenda kwenye mall, ananunua bidhaa, anakwenda kwenye town bus analipia, anakwenda shuleni analipia ada, vitu kama hivyo. Sasa huu mfumo ukafika mahala ukawa kwa njia moja au nyingine yale matarajio yake hakuweza kufikiwa.
Sawa, kwa maana hiyo tunasema Bitcoin ndio iliyokuwa sarafu mama ambayo ilianzishwa kwa kipindi hicho, lakini bado ilishindwa kufikia baadhi ya matarajio ambayo au malengo ambayo yalikuwa yamewekwa na waanzilishi.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa, wewe ni kiongozi wa Pi Network Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa pengine mtazamaji anapenda kufahamu unapozungumzia Pi Network unazungumzia kitu gani?
Napozungumzia Pi Network, Pi Network ni sarafu mtandao kama tulivyozungumza awali. Pi Network ni sarafu mtandao, ni sarafu mtandao ambayo waanzilishi wake ni Dr. Nicolas Kokkalis pamoja na dada mmoja anaitwa Chengdiao Fan. Huyu dada ni Mwamerika lakini ana asili ya China. Hawa ndio waanzilishi, japo pia kulikuwepo na mwanzilishi mwingine anaitwa Mark William Smith, lakini huyu baadaye tulimwona katika harakati hizi kama vile haonekani mpaka leo hatujui yuko wapi. Lakini hawa wawili Dr. Nicolas Kokkalis na Chengdiao Fan ndio ambao wapo na mpaka leo wanaendelea na hizi harakati kuhakikisha kwamba malengo ya Pi Network imefika. Pi Network ilianzishwa tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2019. Hapo ndio ilianzishwa rasmi, ikaletwa katika jumuiya, ikaletwa kwamba watu sasa waanze kuichimba au tunasema waanze kufanya mining ya hiyo sarafu tarehe 14 mwezi wa 3 2019. Lakini historia huko nyuma, huyu mwanzilishi Chengdiao Fan anasema yeye alikuwa na wazo kabla hata hiyo Bitcoin haijakuja. Kwa hiyo ina maana alianza maandalizi, wanasema wenyewe wataalamu kwamba alianza maandalizi miaka 15 kabla hata hiyo 2019. Kwa hiyo utaona kwamba ni sarafu ambayo imechukua muda mrefu, lakini inatengenezwa na inaweza ikaja kutoa matunda makubwa zaidi. Kwa hiyo sarafu mtandao ya Pi ni sarafu ambayo iliweza kuangalia mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye Bitcoin, lakini pia vile vile waliangalia pia yale ambayo yalikuwa ni mazuri wakayaboresha zaidi. Kwa mfano, sarafu ya Pi unaweza ukaipata kupitia kwenye simu hizi smartphone, hizi simu zetu za tunasema simu kubwa, kwa lugha nyingine sijui wanahitaji simu janja.
Simu janja na smartphones.
Unaweza ukaipata hiyo sarafu kupitia kwenye simu janja. Lakini kwenye Bitcoin ilikuwa si rahisi. Bitcoin ilikuwa ili uweze kuipata lazima uwe na kompyuta iwe ni desktop au laptop, alafu pia vile vile uingize program maalumu, na ile programu ilikuwa ni expensive, ilikuwa ni zaidi ya milioni 30 kuipata ile programu na kuiingiza.
Algorithm.
Kwa hiyo ilikuwa sio mradi ambao ulikuwa rafiki kwa maskini. Matokeo yake watu wengi ambao walimiliki Bitcoin ni watu ambao walikuwa ni matajiri, ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kumiliki hizo desktop, laptop na wakaweza kujikusanyia huo utajiri kipindi kile. Lakini kwenye Pi Network hayo mapungufu ndo tumesema kwamba tumeweza kuwachukulia kama ni angalizo, sisi tuhakikishe kwamba jamii ya dunia, ulimwengu mzima wanaiweza kuipata hii sarafu ya Pi. Kwa hiyo sarafu ya Pi ukiwa na simu janja tu ukawa na data, unaweza ukajisajili na unaweza ukaanza kuichimba, na ni rafiki kwa sababu inatunza pia hata suala la betri, tunasema kwamba ni environmental friendly, ni rafiki wa mazingira, haiharibu mfumo mzima wa betri. Na ndiyo maana hata wakati wa kujisajili au wakati wa kutaka kuuisha ule mfumo uendelee kuchimba, ukishawasha tu mfumo ukaanza kuwaka, data zako hazihitajiki kabisa.
Sawa. Umezungumza hapo kwa moja ya faida za mtandao huu wa Pi kwamba haziwezi kusababisha uharibifu pia katika betri la simu.
La simu.
Lakini moja katika faida ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, wanasema sarafu mtandao ukijumlisha pamoja na hii Pi Network ni moja katika sarafu ambazo zinakuja kufanya mapinduzi makubwa ya kifedha na kuleta uhuru wa kifedha. Unapozungumza uhuru wa kifedha, unazungumzia kitu gani ukihusianisha sasa na hizi sarafu za kidigitali ama sarafu mtandao?
Sasa vizuri sana hilo swali ni zuri, kwa sababu tumesema kwamba sarafu ya Pi inakuja kuleta mapinduzi makubwa katika suala zima la uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha ni ile hali ya mtu kwamba anakuwa na fedha, anamiliki na anaweza kuzitumia anavyotaka, anaweza kusafiri popote na kiasi chochote kile anachokihitaji yeye, na anaweza kufanya lolote lile katika ulimwengu huu kutokana na ile sarafu ambayo amemiliki. Sasa sarafu ya Pi ni sarafu ambayo kwanza ipo kwenye mfumo ambao ni salama, huo wa blockchain. Lakini pia vile vile sarafu ya Pi, kwa ukubwa wa sarafu hii, sarafu yenyewe pia inamiliki blockchain. Ina maana kwamba kila sarafu unakuta kuna sarafu nyingine zinamiliki blockchain, lakini kuna sarafu nyingine zinaingia zinajiunga katika blockchain nyingine ili angalau ziweze kuendesha shughuli zake. Lakini sarafu ya Pi inamiliki blockchain yake. Sasa sarafu ya Pi, tunapozungumzia uhuru wa kifedha, uhuru wa kifedha tunahitaji kwamba ulimwengu mzima kuwe na uwiano katika mgawanyo wa kifedha. Na ndiyo maana sasa hivi sisemi kwamba hawa ni watu ambao wako katika tabaka la kati au la chini. Unakuta kama mabibo pale sokoni, wauza nyanya, wauza vitunguu, wauza miogo, wauza mchicha, na wao pia wanamiliki sarafu ya Pi. Imetengenezwa na mpaka ukafikia wao kumiliki kwamba ule uvunaji wake au ule upatikanaji wake umekuwa ni rahisi. Sasa yule akiipata, lengo kubwa la kuwa na sarafu ya Pi kwamba iende ikafanye matumizi ya kila siku, tunaita ni utility token. Mimi nimekuja hapa, nimepita petrol station, nimejaza mafuta kwa kutumia sarafu ya Pi, nimekwenda nimescan QR code, nimelipa, nimeondoka. Mtu amepanda daladala, anakwenda analipa. Amekwenda Mlimani City, amekwenda kwenye mall fulani, anakwenda anafanya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba uhuru wa kipato upo. Labda nitoe tu mfano mmoja. Haya mapinduzi ya sarafu mtandao yanakwenda kuibadilisha dunia katika teknolojia ambayo tunasema kwamba teknolojia ya viwanda ya nne, fourth industrial blockchain, sema fourth industrial technology mojawapo ni hii blockchain, ambayo blockchain sasa ndio tunasema kwamba ndani yake tuna hiyo sarafu mtandao inakwenda kuleta mapinduzi makubwa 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 sana.
Industrial Revolution.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akasafiri. Sasa hivi sidhani kama umesikia airport ya Dar es Salaam kuna mfanyabiashara ameshikwa na dola 200,000, 300,000. Lakini miaka 20 30 iliyopita watu tunaambiwa kwamba walikuwa wanatorosha fedha. Lakini mimi sasa hivi naweza nikawa na simu yangu, lakini nikawa na billions of money kwenye simu. Kwa hiyo kwanza pia usalama ni mkubwa.
Pili, kunakuwa na huo uhuru wa kipato. Nikizungumzia uhuru wa kipato, wengine labda waelewe au wanaweza wakaelewa kwamba ni financial freedom, kwamba nakuwa na uhuru wa kutembea na kiasi chochote, lakini pia nikitembea nacho hicho kiasi ninakuwa niko katika usalama.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Mlimani TV, bado unaendelea kuitazama Mlimani leo asubuhi, na huu ni wasaa wa Jahara hapa, na leo tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya uchumi wa kidigitali, na tunayo mada inayosema kukua na kuenea kwa matumizi ya sarafu mtandao au sarafu fiche, upi mwitikio wa jamii? Bwana Abdallah, sasa kumekuwa na, umezungumza hapa kuhusiana na swala zima la faida hivyo, umezungumza pia swala zima la sarafu ya Pi kuweza kutumika kama utility token, kwamba ni sarafu ya matumizi. Kabla hatujazungumza changamoto, kumekuwa na katika kufuatilia kumekuwa na swala moja ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Sasa hivi imeonekana sarafu hii kuna baadhi ya maeneo imekuwa ikitumika, na ukirejea katika sheria za udhibiti wa fedha za Benki Kuu zinasema sarafu ama fedha ambayo inaruhusiwa kutumika katika matumizi ni ile Tanzania shillings, ndio fedha halali ambayo inatakiwa itumike katika matumizi. Kumekuwa na changamoto gani kutokana na hii sheria ambayo inasimamiwa na Benki Kuu na swala zima la kuitumia sarafu ya Pi kama njia ya matumizi? Hapo hakuna utata wowote ambao unatokea?
Utata upo kwa sababu nchi inaendeshwa kwa kutumia sheria, kanuni, taratibu ambazo zinatoka katika mwongozo mama, katiba ya nchi. Kwa sababu katiba ndiyo ambayo inakuja nayo inazalisha sheria, inakuja inazalisha kanuni na taratibu mbalimbali katika kuendesha nchi. Kwa hiyo kwenye masuala ya kifedha, Benki Kuu ndiyo mratibu mkuu wa masuala yote ya kifedha ndani ya nchi. Benki Kuu ndiyo mshauri mkuu wa serikali katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi Tanzania mpaka sasa hivi hatuna sheria inayohusiana na masuala ya sarafu mtandao. Lakini nashukuru nchi yetu kupitia Mheshimiwa wetu Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi hili swala na yeye pia kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2022 wakati yuko Mwanza kule anafungua tawi la Benki Kuu. Aliwakumbushia Benki Kuu akawaambia, nyi wataalamu wa Benki Kuu, mbona sasa hivi dunia inakwenda katika mapinduzi ya nne ya viwanda? Kuna suala la blockchain, kuna suala la cryptocurrency, digital currency, sarafu mtandao. Hivi mmechukua hatua gani? Pale wataalamu na wao inawezekana walikuwa wameshaanza, lakini kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais pale pale akawa ameongezea nini uzito. Kwa maana hiyo, leo hii ukienda Benki Kuu wana kitengo maalum pale cha sarafu mtandao. Kitengo maalum. Ni kwa nini? Kwa sababu hata na nchi nayo inataka iende kama teknolojia nayo inavyokwenda, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tukisema si tukae pembeni alafu wananchi wanafanya, lakini wanafanya online, alafu nchi nyingine zinafanya, ina maana kwamba sisi kama tutatengwa tutakuwa tuko katika athari kubwa sana. Sasa changamoto inakuja kwamba bado sisi Tanzania hatuna sheria ya sarafu mtandao, lakini ninatumaini kwamba serikali ipo katika mchakato na inaendelea na inafuatilia, kwa sababu lengo kubwa sana ni kuwalinda wananchi wake katika hii mifumo. Hizi teknoloji zinakuja, lakini lazima serikali ijiandae, ni lazima serikali itoe elimu kwa wananchi wake, walinde rasilimali za wananchi wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwa sababu sasa hivi hatuna nini? Hatuna sheria inayohusiana na masuala ya sarafu mtandao. Nchi za wenzetu ukienda kama China wameshabadilisha sheria yao na wanaitambua Pi kama Pi, ujio wa Pi wanaitambua kabisa. Nenda Amerika mpaka zile trademark au nini, taasisi ambazo zinatambua masuala ya kifedha wameshatoa ithibati, wametoa certificate. Nchi yenyewe imetunga sheria kuhusiana na digital currency, japo walikuwa wanayo, lakini Pi wamekuja kuitambua zaidi na uzuri imetoka kwao. Kwa maana hiyo sisi hapa Tanzania tutafaidika na sarafu ya Pi, kwa sababu nitakuwa mimi niko online, nachukua simu yangu, nachukua laptop yangu, naagiza bidhaa kutoka nje. Nikiagiza bidhaa kutoka nje bado sijaathiri, sijagusa kabisa ule tunasema kwamba ule mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Ule mzunguko sijaugusa kabisa. Nimetumia sarafu mtandao kuagiza bidhaa zangu, nimeagizia magari yangu 10 China, Japan. Yale magari yakiingia yakiletwa hapa, bado kwa sababu nchi haitambui Sarafu mtandao, ninachohitajika pale bandarini nitaambiwa nilipe kodi.
Kodi.
Bwana, gari ile hapa milioni 40, gari ile pale milioni 20, gari ile pale milioni 5. Natakiwa nitumie sasa fedha ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Tanzanian shillings is a legal money. Ni pesa halali kwa malipo ndani ya nchi. Kwa hiyo nitalipa kwa kutumia pesa Tanzania. Lakini nikilipa kodi, si nchi inakusanya kodi? Nchi inakusanya kodi, na serikali ikiendelea kukusanya kodi ndiyo ambapo tunaipa uwezo au tunaipa urahisi zaidi wa kuweza kuwahudumia wananchi wake.
Sawa.
Kwa hiyo sarafu ya Pi ujio wake utakwenda kuingizia mapato makubwa sana serikali yetu. Ni kwa sababu gani? Watu wengi wanamiliki sarafu ya Pi Tanzania. Sasa hivi Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 3 wanamiliki sarafu ya Pi. Sio takwimu sahihi, sio takwimu rasmi, lakini ni zaidi kutokana sisi kama viongozi tunaona magrupu mbalimbali, magrupu ya Telegram, magrupu ya WhatsApp yalivyojaa. Mimi hapa nilipo na magrupu zaidi ya 60 na yote yamejaa. Na sio kwamba labda leo ni watu wameingiliana, ni watu tofauti tofauti. Ukienda Telegram kule grupu unakuta watu mpaka 5,000, 10,000, mpaka 20,000. Grupu moja limejaa watu. Kwa hiyo kwa takwimu zetu na jinsi tunavyokwenda sasa hivi ni zaidi ya watu milioni 3 wanamiliki sarafu. Sasa wewe hebu fikiria, tunatarajia sasa hivi tunakwenda kwenye open mainnet, wanafungua huu mfumo rasmi. Thamani ya sarafu ya Pi inakwenda kutajwa. Sarafu ya Pi inaanza kuingia katika matumizi. Wafanyabiashara ambao wapo katika back office ya sarafu ya Pi wanaanza kutoa huduma. Wewe unafikiri vijana, unaona nafikiri kwenye mitandao, kwenye magrupu yetu, vijana wengi wanapenda magari, wanapenda vitu electronic equipments hizi, vifaa vya electronic tablets, vitu gani. Sasa wanavyoagiza makonteina yao, wanavyoagiza magari yao, wewe unafikiri ile bandari ya Dar es Salaam itatosha ile kweli? Itakuwa ni kazi. Kwa hiyo kazi ipo.
Kazi kweli kweli.
Safari hii tumehamasisha wananchi tuwe wazalendo wa nchi hii. Ujue wakati wa Bitcoin wengi waliotengeneza Bitcoin walikimbia ughaibuni, walikimbia nchi yao kwa sababu wakati ule ilikuwa bado ni jambo jipya, ni jambo ambalo halieleweki. Mtu ungesema bwana, mihela yote nilokuwa nayo hii kweli nitakuwa salama? Basi wengine wakawa wanaogopa, wanakimbia nje ya nchi. Lakini safari hii tumetoa elimu vizuri, wananchi na serikali pia tumeitambulisha kwamba tunachokifanya sisi hapa ni kwa faida ya wananchi, ni kwa faida ya nchi yetu. Kwa hiyo safari hii hatukimbii, tuko hapa ndani ya nchi na tutaijenga nchi yetu.
Sawa kabisa. Mtazamaji, bado unaendelea kuitazama Mlimani leo asubuhi, na huu ni wasaa wa Jahara, na leo tunazungumza mada kuhusiana na masuala mazima ya uchumi wa kidigitali, na hapa nipo na Bwana Abdallah Juma, yeye ni kiongozi wa mtandao wa sarafu hii ya kidigitali unaojulikana kama Pi Network Tanzania, na mada yetu inasema kukua na kuenea kwa matumizi ya sarafu fiche ama sarafu mtandao, upi mwitikio wa jamii? Bwana Abdallah, umezungumza vizuri hapa kuhusiana na masuala mazima jinsi gani ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa kwa wananchi, lakini pia kwa jamii kuhusiana na matumizi ya sarafu hizi mtandao. Katika nchi kama Nigeria kuliwahi kutokea sekeseke la nchi pamoja na wamiliki ama tunawaita hawa crypto holders kuhusiana na swala zima la kwamba katika hii mifumo kuna namna ambayo serikali inakuwa haipati chochote. Sasa ikasababishwa mpaka kupelekea kutaka kufungwa kwa moja ya majukwaa yanayotumika kubadilisha hizi sarafu za kimtandao inayojulikana kama Binance, lakini baadaye mambo yaliweza kuwekwa sawa na mambo yakaendelea. Sasa changamoto kama hii ili isijitokeze, unaona nini kifanyike? Kuwepo na ushirikiano maalum kati ya serikali na hawa watu ambao wamekuwa wakijihusisha na haya maswala, au kipi kifanyike ili kuweza angalau kuhakikisha kwamba kile kilichotokea katika nchi kama Nigeria hakijitokezi tena hapa katika nchi yetu?
Sawa mtangazaji, ulichokizungumza ni sahihi. Nigeria hilo tukio lilitokea, lakini ili lisiweze kujirudia katika nchi yetu, kinachohitajika hapa kikubwa zaidi kwanza ni sheria. Sheria ni swala muhimu sana, kwa sababu unapokuwa na sheria, sheria ndo tunasema kwamba ni mwongozo mama, alafu baadaye kukafuata taratibu, zikafuata kanuni zinazohusiana na masuala ya sarafu mtandao au digital currency. Hili ndo suala ambalo la muhimu zaidi. Hilo ni moja. Lakini la pili, pia kunahitajika kuwe na mahusiano ya karibu ya wataalamu wa masuala ya sarafu mtandao. Tanzania hapa pana wataalamu tena wataalamu wamebobea kweli.
Na ilifikia mahala mpaka kuna baadhi ya vijana walianzisha sarafu yao, lakini kwa sababu bado nchi haijakuwa na sheria, wamefika mahala wakawa wanakwama, wanakwenda wanakwama. Ninamshukuru sana, kuna huyu dada yangu huyu Condester Sichwale. Huyu dada ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba. Huyu dada anapigania sana katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumzia mapinduzi ya nne ya teknolojia hii ya blockchain. Anaizungumzia sana. Huyu mama au huyu dada tuliwahi kumwalika sisi katika harakati zetu za kufanya hamasa ya Watanzania wengi waweze kumiliki sarafu. Tulimwalika pale Lamada hoteli, na akaja akazungumza vizuri wananchi, akawaambia vijana wawe na ubunifu, wawe na ubunifu wa masuala ya teknolojia, lakini teknolojia blockchain imeingia, basi iwe ni faida kwetu, iwe ni faida kwetu. Kwa hiyo hii teknolojia ili iweze kuja kuleta matunda mazuri, ili iweze kuja kuleta mazao mazuri kwa wananchi na iwe faida kwa serikali na wananchi, inabidi kuwe na ushirikishwaji. Ushirikishwaji ina maana kwamba wapate vijana ambao wana elimu hiyo, wapo Tanzania, wana elimu tena kubwa kabisa kwenye masuala ya digital currency. Washirikiane na hawa wataalamu ambao wako katika taasisi zetu ambazo zinasimamia masuala ya fedha kama Benki Kuu, na ninaamini watakuwa wanawashirikisha. Huko tunapokwenda, sidhani kesi ambayo ilitokea Nigeria inaweza kutokea kwetu. Na ndiyo maana nasema hivi, serikali sio kwamba iko kimya. Serikali ipo katika kuweka mambo sawa, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi wa fedha za wananchi wake, kunakuwa na ulinzi, kunakuwa na usalama mkubwa na uchumi wa nchi, kwa sababu teknolojia huwezi tu ukaingia hivi hivi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais miaka mitatu iliyopita aliwaambia mmejiandaaje? Kwa hiyo vyombo viko katika maandalizi, na natumaini sio muda mrefu hiyo sheria na sisi tutaipata, na sisi tutaanza kula matunda nchi yetu, badala ya kusema kwamba tuanze kuagizia tu bidhaa kutoka nje tulete, lakini ifike mahala mpaka ndani ya nchi na sisi tuweze kuitumia hizi sarafu. Kwa hiyo mimi nina matumaini na ninategemea kwamba tukio lililojitokea Nigeria sidhani, na niliona mwezi mmoja uliopita Mamlaka ya Mapato Tanzania walitoa mpaka kwenye TV, waliwashirikisha wataalamu mbalimbali wa blockchain wakawa wanazungumzia. Ninaamini pia ni katika mtiririko huo huo wa maandalizi kwamba ni namna gani wanaweza na wao wakakusanya kodi, kwa sababu kodi ndio kila kitu. Kodi ndio ambayo inatufanya hata na sisi tuko kwenye studio saizi tunaongelea, tunatoa elimu, serikali inaunda miundombinu mizuri kwa wananchi wake, vitu kama hivyo. Maendeleo katika nchi yanakuja kutokana na serikali kukusanya kodi. Sasa kodi wataikusanya wapi? Wataikusanya safari hii tena kodi nyingi kupitia sisi ambao tunamiliki sarafu mtandao, hususan sarafu ya Pi ndiyo ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana ulimwenguni, hususan kwenye masuala ya kifedha, na sio masuala mengine ya kifedha, ni sarafu mtandao.
Sawa kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa jahara hii, bado ni Mlimani Leo Asubuhi, na hapa tunazungumza masuala mazima ya teknolojia, masuala mazima ya uchumi wa kidigitali, lakini pia hapa tumejikita zaidi katika masuala mazima ya sarafu fiche ama sarafu mtandao, na mada inayosema kukua na kuenea kwa matumizi ya sarafu fiche ama sarafu mtandao, upi mwitikio wa jamii? Na nipo na Bwana Abdallah Juma, yeye ni kiongozi wa mtandao wa sarafu fiche unaojulikana kama Pi Network Tanzania. Bwana Abdallah Juma, sasa tumalizie kwa hili. Kumekuwa kukihusishwa na swala zima la masuala ya kiuhalifu katika hii mifumo ya blockchain, sana sana masuala mazima ya utapeli, kwamba watu wengi wamekuwa wakitapeliwa na vitu kama hivyo. Sasa inawezekana kuna mtu ameitazama fursa ya mtandao huu hapa au fursa hii ya blockchain technology, lakini bado ana ule wasiwasi kuhusiana na masuala mazima ya utapeli kama jinsi ambavyo yamekuwa yakizungumzwa. Mtoe wasiwasi mtu ambaye pengine ana hiyo kasumba ya kuamini kwamba kuna changamoto hiyo ya utapeli katika masuala mazima ya teknolojia hii ya blockchain.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa, kweli ni swali zuri, kuwatoa wasiwasi wananchi, kwa sababu sarafu mtandao ya Pi yenyewe kwanza ipo kwenye blockchain, hilo moja. Lakini pia vile vile blockchain kama nilivyozungumza awali, blockchain ni mfumo ambao hakuna mtu ambaye anaweza akaudukua au akaenda akafanya editing, kufanya mabadiliko au akafanya uwizi wa aina yoyote au akabadilisha. Kwenye blockchain data zikiingia, zimeingia na haziwezi kubadilishwa. Kwa maana hiyo, napenda kuwatoa wasiwasi wananchi wa Tanzania Pamoja na nchi jirani, kwa sababu hii sarafu ya Pi sio Tanzania tu, ni ulimwengu mzima, nchi zaidi ya 240 sasa hivi wanamiliki sarafu ya Pi. Kwa hiyo sarafu ya Pi ni sarafu ambayo iko salama. Kama nilivyozungumza awali, miaka 15 nyuma kabla ya 2019, huyu mtu anaitwa Dr. Nicolas Kokkalis asema nilikuwa na idea kabla hata ya ujio wa Bitcoin. Lakini kuna watu wanazungumza kwamba bwana huyu Satoshi Nakamoto ni jina tu, lakini Satoshi Nakamoto ndo huyo huyo Dr. Nicolas Kokkalis.
Nicholas Kokkalis.
Japo wakati ule unajua masuala ya usalama, mtu anaogopa unapoanzisha vitu kama hivi vinakwenda kuingia katika uchumi wa nchi mbalimbali.
Mifumo mbalimbali.
Kuna nchi nyingine hazihitaji mifumo kama hii ambayo ni madhubuti, iko salama, inawalinda walaji, inawalinda wanunuzi, inawalinda walaji. Kuna watu nchi nyingine ambazo labda hazipendi. Kwa hiyo yule mtu hakutaka kujiweka wazi. Sasa kwenye sarafu mtandao, huu mfumo uko salama, uko salama. Ni mfumo kama nilivyozungumza miaka 15 kabla, lakini ndani ya miaka 5 hii katika zile awamu zake tatu, ambao awamu ya kwanza ilikuwa ni ubunifu na ujengwaji, awamu ya pili ilikuwa majaribio, na awamu ya mwisho ya tatu ambayo tunaelekea, tunatarajia ndani ya mwezi huu wa sita, kabla ya mwezi wa 12, huu mfumo wa sarafu ya Pi utakuwa umezinduliwa rasmi, tunatarajia. Kwa hiyo ukifunguliwa, wengi wananchi watakuja kuona faida yake. Kwa maana hiyo usalama upo ni mkubwa. Kule ambapo tunatunza fedha zetu katika sarafu ya Pi tunaita kwenye wallet. Wallet ni mfuko au ni mkoba wa kuhifadhia zile sarafu zetu ambazo ni pesa. Ule mfumo kule ulivyotengenezwa, umetengenezwa katika mfumo mmoja wanaita non-custodial. Non-custodial ni mfumo maalumu ambao mimi ule mfuko wangu nikihifadhi pesa zangu ninakuwa na maneno maalumu ya kuweza kufungua na kuchukua fedha. Kama yale maneno, ndugu mtangazaji, wewe hauna, huwezi ukafungua ule mkoba wangu. Dr. Nicolas Kokkalis ambaye ndio mwanzilishi hana uwezo wa kuingia kwenye mfuko wangu. Tunasema ni non custodial. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko salama, ni mfumo ambao umeaminika ulimwengu mzima. European Union wametoa ithibati, ukienda Amerika wametoa ithibati, ukienda China wametoa ithibati kutokana na hii sarafu ya Pi. Kwa hiyo ni sarafu ambayo imetengenezwa iko madhubuti. Lakini jengine, wananchi msije, unaposema kwamba unaogopa watu wamepigwa sana, wameliwa sana, hakuna usalama wa fedha zao. Kwenye sarafu ya Pi sasa hivi hutakiwi kutoa hata senti 5. Sarafu ya Pi, kutana na Abdalla, atakuelekeza namna gani ya kujiunga, nitakuelekeza, nitakusaidia, ni bure. Ukishaipata hiyo sarafu uendelee kuwa nayo, urekebishi zile taratibu zote. Na uzuri, kwa sababu hii sarafu inakwenda kuingia katika ulimwengu mzima kwa matumizi ya ulimwengu mzima, mpaka wamepewa taratibu zile za kiulimwengu, zile standards za kiulimwengu za kimataifa, international standards kwenye masuala ya financial regulation, masuala ya kanuni za kifedha. Na ndio maana unatakiwa, kuna kitu wanaita KYC, know your customer, wakutambua wewe ni nani, usije ukajiingiza, kwa sababu ni hela nyingi, na hii sarafu itakwenda kuwa na bei kubwa, itakwenda kuwa na bei kubwa kushinda hata Bitcoin. Bitcoin sasa hivi sarafu moja Bitcoin ina thamani isiyopungua shilingi milioni 200 za Kitanzania. Sasa unaambiwa sarafu ya Pi itakuwa maradufu. Sasa kwa maana hiyo hata ulimwengu na taasisi mbalimbali za kifedha wakasema, bwana Amani, lazima na wewe tukuangalie, usije ukatumia hizi fedha kwenda kuzingiza kwenye madawa kulevya, ukaenda ukafanya mapinduzi kwenye nchi, ukaenda ukafanya uasi wowote, ukaingia labda kwenye terrorism, kwenye masuala ya ugaidi, vitu kama hivi. Kwa hiyo wanakutambua. Kwa hiyo sarafu ya Pi imehakikisha imetimiza vigezo vyote. Nchi kama European Union huwa hawawezi kukuruhusu tu sarafu ingie pale na wakaikubali na itumike ndani ya nchi. Ina maana kwamba hii sarafu imetumia vigezo vyote. Kwa hiyo na kutoa wasiwasi, ndugu mwananchi, kama unamiliki simu janja, tafuta mtaalamu akuelekeze, ujiunge. Kama utanitafuta mimi nitakuelekeza, utajiunga na hautatoa hata senti 5 na utamiliki. Na punde hii sarafu ikitangazwa kwamba sasa hivi ndiyo inaanza kutumika, basi pale itapewa thamani, na pale kuanzia pale hakuna mtu ambaye ataipata tena bure. Pale tutakuwa tumeingia kwenye matumizi. Kwa hiyo swala la usalama liondoeni na wala msiwe na wasiwasi. Na ekolojia ya mfumo wa Pi imejengwa iko madhubuti kwenye huu mfumo wenyewe tu ndani.
Kuna makampuni humo zaidi ya 600 yamo humo ndani. Sijui kampuni gani ulimwenguni ambalo ni giant company ulikose, makampuni yote makubwa. Na ndiyo maana Dr. Nicolas Kokkalis alisemaje? Alisema dunia itakuja kushangazwa na ujio wa sarafu ya Pi. Kwanza hawakudhania kwamba ulimwengu utakuja kupata sarafu kama hii ya Pi, na wala hawakutarajia na wala hawataamini kwamba kweli hii sarafu ya Pi ndio imeleta mapinduzi. Na sarafu ya Pi ndio ambayo imeleta mapinduzi kwenye masuala ya kifedha ulimwenguni. Sasa hivi kuna program moja inaitwa ISO 20,022 200022. Hii ISO ndio ambayo inatumika kama vile Swift kuhamisha pesa kwenye mabenki nchi na nchi, lakini hii programu imeletwa maalumu kwa ajili ya sarafu ya mtandao wa Pi.
Sawa kabisa, mtazamaji, huyo ni Bwana Abdallah Juma akituanikiza kutegemea makubwa na kutarajia makubwa katika uzinduzi wa sarafu hii ya kimtandao na sarafu ya Pi, lakini pia masuala mazima ya teknolojia ya blockchain. Bado ulikuwa unaendelea kuitazama Jahara, na hii ilikuwa ni Mlimani Leo Asubuhi, na leo tulikuwa na mada hapa tukijadili kuhusiana na masuala mazima ya uchumi wa kidigitali, na mada inayosema kukua na kuenea kwa matumizi ya sarafu fiche ama sarafu mtandao ni upi mwitikio wa jamii. Nilikuwa na Bwana Abdallah Juma, yeye ni kiongozi wa Pi Network Tanzania, lakini pia ni mwasisi pamoja na mwandaji wa matukio mbalimbali ya Pi Network, bila kusahau yeye ni mwanzilishi wa sarafu hii ya Pi inayojulikana kama Pi Pioneers. Asante sana Bwana Abdallah, nikushukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wetu hapa katika studio zetu.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Jahara, mwisho wa Jahara, lakini pia usiondoke kwa sababu vipindi mbalimbali bado vinaendelea hapa Mlimani TV. Jina langu ni Salumu Amani, nilikuwa na wewe katika Jahara sehemu ya kwanza, Jahara sehemu ya pili itafuata. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.